Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake alipopokea kutoka katika mitume wenzake waliopita, anasema alimsikia bwana mmoja akisema kumwambia mwenzake, inna Allaha la yaghfiru yule Mungu hatomsamehe kabisa, yule hasamehewi yule. Angalia tabia za kujiona mpaka unahukumu watu katika hii dunia. Allah kampa wahi mtume wake, man hadha alladhi yataalla alayya, ni nani huyo anayeapa kwamba mimi simsamehe mtu fulani? Kweli kadharauliwa huyo bwana, na kweli anajiona huyo bwana. Simpe salamu. Akhbiruhu anni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amalahu, mwambieni huyo fulani ambaye anasema hasamehewi, mimi Mola wake nimeshamsamehe. Yeye aliyesema maneno haya, amali zake zote nimezibomoa, hana hata moja. Aanze sasa upya. Usihukumu watu kwa kujiona. Na hii maalasafi shadid leo imeingia katika umma wa Kiislamu, watu kujiona bora kuliko wengine, hata katika Islam, katika dini, katika ibada, katika uchamungu. Anasema wala tuzaku anfusakum, msijitakaseni wenyewe nafsi zenu, kuwa mutawadhi. Nakupa moja katika kaida ya wewe fanikiwa katika haya maisha ambayo waliwapeana hizi wema waliotangulia. Anasema hivi, ukitaka ufanikiwe siku zote, ukidogo kuliko wewe, sema hivi katika nafsi yako, hadha khairun minni liannahu saghirun lam yudhnib wa lam yajri alayhi alqalam. Sema ukimwona mtoto mdogo, sema huyu ni bora kuliko mimi, kwa sababu yeye ni mdogo, hajaanza hata kuandikiwa dhambi. Mimi hapa ni madhambi mangapi nimeshaandikiwa. Sasa huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu bado kitoto hiki hakina dhambi. Na ukimwona mkubwa kuliko wewe, sema hadha khairun minni, huyu ni bora kuliko mimi, liannahu, kwa sababu yeye sabaqani fil khairat, ameshazifanya khairi nyingi kabla mimi sijazaliwa. Ameshaswali sana huyu, sasa hivi karibu 40 anazo huyu, karibu huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu ameshatangulia kwa mema mazuri kuliko mimi, ndio mwanzo. Ukiwa na policy hii hutomdharau mtu akiwa mdogo au mkubwa. Ama ukijiona wewe kwa sababu fulani ni bora ukawadharau wengine, ndio utafikia hapa. Yule hata akiswali sala zake hazikubaliwi, yule hata akiomba dua yule kwenye feni haifiki. Yani wewe uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umewaona watu wengine hawana maana yoyote, hata wakijitahidi. Kun mutawadhian, kuwa humble. Huu ndio Uislamu. Abdullah ibn Dinar, Abdullah ibn Dinar, mmoja katika wachamungu wakubwa waliopita. Siku moja anasema, wallahi, anawaambia Waislamu wenzake, lau nada almunadi bibabil masjid, kama atatangaza mtangazaji pale mlangoni kwa msikitini akasema hivi, liyakhruja asharrukum, liyakhruja sharrukum. Mtangazaji aseme aliye muovu kuliko wote hapa aanze kutoka. Kama atatangaza mtangazaji hivyo, yule mbaya mwenye dhambi nyingi kuliko wote aanze kutoka. Asema la yasbiquni ahadun minkum illa bifadli sa'yin au quwwa, atakayenishinda mimi ni yule mwenye maguvu au mwenye mbio nyingi sana, kwa sababu mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Sababu mimi ndo mwenye dhambi kuliko nyote. Abdullah ibn Dinar akiandamana na Umar ibn al-Khattab katika safari zake, amewaona masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema mimi ndo mwenye dhambi kuliko wote na ndo mimi nitakuwa wa kwanza. Mmoja katika wanafunzi wa Imam Shafi alipokuwa anatembea pale Masri katika vichochoro vya Giza, mara kamwagiwa vumbi, likamkukutikia vumbi juu ya nafsi yake kama mvua, alafu akajikumta, maskini akajikumta. Huyo anaendelea sasa, hufanye kitu, humfuati huko. Anasema hii bahati yangu kumwagiwa ramadi, jivu, ilikuwa ni jivu lile. Anasema hii bahati yangu mimi kumwagiwa jivu, miwa kumwagiwa makaa ya moto.
Mimi kwa hali yangu wa kuchomwa kabisa, sifurahi kwa kuwa jivu tu ndo nimemwagiwa. Nimfuatie nini? Nimtafutie nini? Angalau kidogo nimepata kumwagiwa jivu. Waislamu wenzetu walikuwa katika maisha, ukiyasoma utaona vituko ukiunganisha na Waislamu wa leo. Niliwahi kusikia mmoja anatoa habari anasema, msikiti ule hata wakiswali hawana swala, wale hawana swala. Yani kisha chungulia katika ilmu al-ghaib, katika lauhu, kaona msikiti fulani hawana swala. Mwenzetu wahyun baada Muhammad, yani wahyi unamjia huyu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mutawadhi, wahfidh janahak, aliambiwa hivi tawadha. Mtume hana mabawa, ile ihfadh janahak, yani kuwa humble kwa hawa Waislamu wanaokufuata. Ndio maana ukienda kwa Mtume unampata anafurahi, unampata anacheka, unampata yeye ndo wa mwisho kunywa. Wakati watu wanakunywa kutumia chombo, kile chombo ambacho watu wamekunywa, na Mtume yeye ndo anakuwa wa mwisho. Anasema nibadilishieni glasi hii, mshanyute hii, mshaiti ya corona au mshaiti ya nini. Mtume anakula yeye, anakunywa ile, mwisho anakuwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wa mutawadhi. Anakuja mtu anatetemeka mbele ya Mtume, anasema hawin ala nafsik, hawin ala nafsik, tulizana, tulizana, fa inni lastu bimalak, lastu bimalik, mimi sio mfalme wa kutetemekewa kama hivyo. Innama ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadid, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akila nyama ya kukausha pale Makka. Sasa unatetemeka kwa nini? Ndio maana walikuwa wanampenda kwa tabia zake, ndio maana alikuwa ni mtu bora. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu atupambe kwa tabia hizi za tawadhu, kwa sababu huo ndio Uislamu, na ni kinyume cha kutawadha. Innama utituhu ala ilmin indi. Qarun mimi intelligent, mimi ni brave, mimi ni shujaa, najua kutafuta. Wewe umechanganyikiwa, angalia sasa hivi umeharibikiwa, huna akili wewe. Innama utituhu ala ilmin indi, mimi nina akili na elimu, mimi ni mtu wa kisawasawa, sikurupuki. Qarun fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kibri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata man kana fihi mithqalu habatin mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kitu kidogo mfano wa uzito wa mdudu chungu wa kiburi. Sasa ukiondoa kibri ndio unakuwa nini? Mutawadhi. Watu waka Rasulullah, arrajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasan. Rasulullah, sasa tutafanyaje? Mtu anapenda kuvaa smart, nguo zake ziwe nzuri, yeye mwenyewe anapenda kuwa msafi, anapenda viatu vizuri. Yani wakatafsiri kwamba hiyo ndo kibri labda. Mtume akasema la, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Alkibru, kiburi, batru haqqin wa ghamtu nnas, min batri alhaq wa ghamti nnas, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Hii kudharau dharau watu na kuangalia watu kwa jicho la dharau ndio dhambi ya kwanza iliyotendeka pale Ibilisi alipoambiwa usjud li Adam fatakabbara ala Allah aasjudu liman khalaqtahu tina ana khairun minhu khala min narin wa khalaqtahu min tin, mimi nimsujudie huyu, mimi bora kuliko yeye, mimi nimeumbwa kwa moto, wewe kaumbwa kwa mchanga, haiwezekani, msujudie, no way. Ikawa sababu ya laana mpaka leo. Sasa mtu anayejionaona na kudharau wengine anamwiga Iblis na atakuwa amefungua kibri min awsa'il abwab. Mwenyezi Mungu atuhami kutokamana na maradhi hayo.